Mimi binafsi naiheshimu sana Tunduma. Hata ujio wenu katika uwanja huu ni kielelezo cha namna Tunduma ilivyokuwa ngome ya mageuzi katika kanda ya Nyasa. Hongereni Tunduma.
Asante baba.
Tunduma sio tu ni ngome ya mageuzi.
Wanatusumbua polisi.
Tunduma ni lango la uchumi wa nchi. Kiongozi yeyote wa serikali mwenye akili timamu, askari yeyote, chombo chochote cha ulinzi na usalama chenye akili timamu, wajibu wake wa kwanza na wajibu wake mkubwa ni kulinda vyanzo na malango ya uchumi wa nchi. Kuivuruga Tunduma kwa njia yoyote ni kuvuruga lango la uchumi wa nchi yetu. Siku chama chetu kitaingia madarakani, kitahakikisha Tunduma inaishi kama hadhi yake katika uchumi wa nchi yetu. Sasa polisi mnapiga mabomu. Walinzi wa Chadema walimkamata yule kibaka aliyekuwa anarusha pilipili kwenye mkutano. Polisi wanamlinda. Lakini katika kumlinda wakapiga mabomu. Tunduma ikushtuka ikabaki mkutanoni. Nawapongeza wana Tunduma. Namwambia ndugu zangu viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wajitahidi na wajifunze kutuzoea, kwa sababu bado tupo sana. Na ninawaambia siku sio nyingi hatutamaliza ziara hii bila kurudi Tunduma. Wangapi wanaambia mwenyekiti Mbowe rudi Tunduma?